Wanasogea hapa mbele tukiimba wimbo namba 49 fungu 1. Tunapoanza tu wimbo, niombe ile familia inayotoa shukrani wasogee hapa mbele. Namba 49 na kutegemea Yesu.
Nakutegemea Yesu.
Naomba kanisa tusimame. Karibu familia kwa neno mlilojiandaa.
Zaburi ya 111 mstari ule wa kwanza hata ule wa 4. Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo. Na katika mkutano matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezayo nayo. Kazi yake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Amen.
Tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu mwema, wewe ambaye unajishughulisha na mambo yetu yote, tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya watoto wako ambao wamesimama mbele ya madhabahu hii. Wamekuona katikati ya maisha yao Mungu, ukiwatetea, ukiwapigania, ukiwavusha katika magumu mengi, na hata pale walipofikwa na huzuni ulikuwa pamoja nao ukiwafariji, ukiwatia nguvu na kuwaimarisha. Na hivyo Mungu wako mbele ya madhabahu hii kukushukuru, kwa maana wewe ni mwema, wewe ni mwingi wa rehema na fadhili, wewe ni mwaminifu siku zote katika maisha yao. Nasi tunaungana pamoja na Mungu tukileta shukrani zetu mbele zako Mungu. Hatuna maneno mazuri ya kukushukuru, lakini tunaomba upokee mioyo ya watoto wako hawa ambao Mungu wametambua ya kwamba pasipo wewe hawawezi kufanya neno lolote. Ndio wewe ulikuwa pamoja nao, na sasa wanapotimiza mwaka tangu kutwaliwa kwa mama yao mpendwa, wanauona uwepo wako katikati yao. Mungu, tunaendelea kuwaweka mikononi mwako, endelea kuwashika na kuwatunza, endelea kuwaimarisha, waendelee kuweka tumaini lao kwao, maana wewe ndiwe tumaini letu la uzima wa milele. Mikononi mwao watoto wako wamebeba sadaka, ikiwa ni shukrani yao. Ninakusihi kama ulivyotakabali sadaka ya Habili, ukatakabali sadaka ya watoto wako, familia hii ya Chihimba. Mungu mtakatifu, usiwaache wala usiwapungukie.
Neema yako iendelee kuwa pamoja nao, amani, utulivu ukatawale siku zote za maisha yao, wakiendelea kufurahia kuwepo nyumbani mwako. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba haya yote tukiamini na kushukuru. Amen.
Bwana Mungu akubariki na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante. Tuendelee na fungu la tatu. Wewe umechunga kondoo. Fungu la tatu, karibuni kumtolea Mungu sadaka.
Cha Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya pili mistari ni ule wa 5 na wa 6, nasoma kwa jina la Bwana. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Amen. Ee Bwana Mungu, utuvuvie kwa Roho wako Mtakatifu tuweze kulielewa neno hii na kupokea yote unayotaka tuyafahamu kutoka kwako, na baraka na nguvu na uweza zatoka kwako, ee Bwana Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo utusikie. Amen. Tafadhali mkae. Haleluya. Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hii ya siku ya Bwana ya pili kabla ya Pasaka. Ni majira ya muhimu haya ambapo kanisa tunakumbushwa umuhimu wa toba na kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili. Tunakumbushwa hivyo kwa kukumbushwa kuangalia njia yake, namna yeye alivyokaa katikati ya wanadamu kama mwanadamu na akaweza kuishinda dhambi na nguvu zake. Na sisi tunakumbushwa kuishi maisha ya toba, maisha ya kuikataa dhambi, kuitubia dhambi, kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wetu. Katika majira haya mazuri hivi tunakutana na neno la shukrani kwa Mungu wetu kwa njia ya usharika wetu huu wa Makabe, kwa hii baraka ambayo ametupa ya kuitanua hema yake. Si kwamba wale walioanza kusali nyumbani kwa mtu walikosea, wala wale walioenda kutafuta mahali shuleni hawakukosea, wala wale ambao walitafuta kiwanja ambacho sasa hakitoshi nao hawakukosea. Na sasa wamekuja hawa ambao wamefika hapa. Inawezekana wakaja wengine, nani anajua? Hema ya Mungu inatanuka sawasawa na ahadi yake. Haleluya.
Tuko kwenye majira ya ahadi. Ukifanya mapenzi ya Mungu utaona miujiza siku zote, kwa sababu alisema siku za mwisho utukufu wake utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Maana utukufu wake kuwa mkuu kuliko wa kwanza ni kwamba atashuka na kutenda ishara na miujiza nyingi kwa wanaomwamini. Hizo ishara na miujiza ni pamoja na hapa tulipokanyaga. Mtukuze Mungu kwa makofi mengi. Haleluya. Sasa tuangalie somo letu, nisichanganye maneno mengi hapo. Nikichanganya neno na maneno inakuwa hainogi sana, sio? Ngoja niseme neno kwanza la Mungu. Kwa hiyo tumepewa somo hili ambalo lina neno, kichwa kinasema kwa Yesu kuna upatanisho wa kweli. Kwa Yesu kuna upatanisho wa kweli. Kuna taasisi nyingi kwenye jamii zetu zinazoshughulika na mambo ya upatanisho, zingine za kiserikali, zingine za kiraia, namna nyingi mbalimbali, na watu wamejipatia umaarufu na hata ulaji kwa njia ya huduma ya upatanisho, yani reconciliation. Ni huduma ya muhimu sana katikati ya jamii tulionayo sasa hivi. Maafa mengi yanayoendelea katika dunia yamekosa baadhi ya watu wenye upako wa upatanisho. Sasa katika dunia, tukiangalia katika kidunia, tunaweza kuona migogoro ambayo imeshindikana kusuluhisha na maafa yake ni makubwa sana. Sisi kanisa tunapewa special na Mungu. Tumepewa kitu maalumu na Mungu cha kuweza kuleta upatanisho. Kwanza, kuwapatanisha watu wake na Mungu. Pili, kupatana sisi kwa sisi. Chachu hiyo inaweza hata ikafanyika katika maisha ya kawaida, tukawa wapatanishi. Katika zile heri ambazo Yesu alizihubiri pale mlimani, Mathayo ile sura ya 5, mojawapo kuna heri ya wapatanishi, sio? Wanapewa tuzo gani? Wataitwa wana wa Mungu, kwa sababu mwana wa Mungu alikuja kupatanisha ulimwengu. Kwa hiyo wale watakaofanya kazi ya kusuluhisha, kazi ya kupatanisha, watafananishwa na yeye. Nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo chuki na mafarakano yanaongezeka, na haya hayana budi kuwepo ili wana wa Mungu wadhihirishwe kwa kuifanya kazi ya upatanisho. Ni muhimu sana kulibeba neno hili kuanzia ngazi ya familia, pale nyumbani, kupalilia roho ya suluhu na upatanishi, roho ya kuondoa faraka na magomvi, kuanzia kwenye familia, kwenye ndoa, katikati ya watoto, kwa majirani, mahali pa kazi, mahali pa biashara, mahali pa vyama vya kijamii na kadhalika na kadhalika. Nguvu ya upatanishi ni ya muhimu sana sana, kwa sababu tusipotimiza wajibu wetu, maafa makubwa yanaweza kutokea. Tunaletewa somo hili tukiwa katika dunia inayolihitaji sana. Sasa kila kazi njema ina champion wake, ina modo wake, ina mwongozaji wake. Na hapa tunaambiwa kazi njema ya upatanisho, tukitaka kujifunza modo wetu ni Yesu Kristo mwenyewe. Nisho na Mungu, hivyo anatafuta kupatana na wenzake. Mkipatana mtafika mbali. Haleluya.
Mtajenga jengo ambalo watu watakuja kuhiji hapa. Bwana asifiwe. Sasa katika neno hili anasema ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Yesu alifanya kazi ya ukombozi. Lakini katika Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwenye huduma ya upatanisho, tukiisha patanishwa na Yesu, tunaalikwa kumkaribia Mungu. Ndio hili neno, tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Tukiisha kupatana na Bwana Mungu wetu. Nakumbuka ule wimbo uliimbwa zamani, mtu akiwa enzini mambo yote. Siku hizi hamuimbi nyimbo za zamani nyinyi, mnadai kutunga zenu tu. Mtu akiwa enzini mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Tukiisha kupatanishwa na Bwana wetu, tunaalikwa kuingia katika enzi ya Mungu. Ndani ya enzi ya Mungu tuna command viumbe vingine vyote na uumbaji mwingine wote. Tutachora ramani katika karatasi, alafu tutajenga kama tulivyochora. Haleluya. Naelewa maana yake? Utaweka wazo na lile wazo litadhihirika. Kama vile Mungu alivyosema iwe bahari ijitenge na nchi kavu, vikawa. Sisi tutaongeza nguvu kidogo tu, alafu yeye atatusaidia. Tukiisha kupatanishwa na Mungu, tutaweza kupatana na wengine. Tutaweza pia kupatanishwa na uumbaji wa Mungu. Tukakomandi ardhi kwa ajili ya mimea, kwa ajili ya mitambo, kwa ajili ya majengo na kadhalika na kadhalika, na ikawezekana tukiisha kupatanishwa na Mungu. Lakini tukiisha kupatanishwa hivyo, tusisahau kuibeba na sisi hiyo huduma, kwenda na sisi kuwasaidia wengine kupatana na Mungu. Katika waraka wa pili kwa Wakorinto sura ile ya 5 mstari wa 18, Mtume Paulo anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Paulo anasema vitu vyote vinatokana na Mungu ambaye alitupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Kristo. Lakini akiisha kutupatanisha, anataka na sisi tumfananie huyo aliyeupatanisha ulimwengu na nafsi ya Mungu. Tumfananie Kristo. Yaani ulipo ufanyike alama ya kujumlisha, ufanyike alama ya msalaba, ufanyike kusudi la Kristo la kuwaleta watu kwa Mungu. Sasa mnaweza kuelewa kwa nini nimesema mtaji wa kwanza wa ujenzi wa nyumba hii itakayojengwa hapa ni ibada. Ibada nzuri. Ibada kwa maana tukipafanya mahali ambapo ni kimbilio la watu kuja kutubu, kuja kushukuru, kuja kuomba, kuja kumsifu Mungu, kuja kuweka nadhiri zao hapa, Kuja kupokea uponyaji hapa, jina la Bwana likitukuzwa mahali hapa, hakuna mtakalo linadhiria lisifanyike. Lakini jambo la pili, Mungu atapenda akichungulia humo ndani aone watu aliopatanishwa naye, aone watu waliotubu, aone watu waliotengeneza maisha yao. Majira haya ya Kwaresma kwa mfano, sasa tunakaribia Alhamisi Kuu ya Ushirika Mtakatifu. Tunategemea tutakuwa na wageni wengi katika ibada ile, kwa sababu kwa siku hizi 40 tumehubiri na kuhimiza watu kutubu, kuishi maisha ya toba. Tunatarajia watu wengi watakuwa wamemrudia Mungu. Tunatarajia wanandoa ambao hawajaweka mambo yao sawa wataweka mambo yao sawa. Tunatarajia idadi ya walioshiriki meza ya Bwana Alhamisi Kuu ya mwaka jana itakuwa kubwa kuliko ile ya mwaka jana. Wale watakaoshiriki mwaka huu watakuwa wengi, kwa sababu tumefanya ibada zenye kushawishi watu kumrudia Mungu, na ndiyo huduma ya upatanishi. Paulo anasema naye alitupa huduma ya upatanisho. Viongozi wa jumuiya mpo hapa. Moja ya kazi zenu za muhimu sana ni kutusaidia kuwajua wale ambao bado maisha yao hayaendani na sakramenti hii ya Alhamisi Kuu, ambapo Yesu alijitoa kwa ajili yetu, lakini sisi tumechelewa kupokea kujitoa kwake. Majira haya ya kutafakari toba na kumrudia Mungu na kuishi maisha mapya ni majira ambayo tunategemea upatanishi utafanyika sana. Inawezekana kwa njia ya jumuiya zetu, ibada zetu za nyumba kwa nyumba, yale mambo yaliyofanywa zamani na wazee wetu yakarudia. Wao walipokaribia, maana sakramenti ilitangazwa hata mwezi mzima. Siku walienda kukaribia hiyo meza ya Bwana, walienda kwa mtaa, wakaenda kwa nyumba kwa nyumba, yaani majirani, na waliambiwa waende vile ili waangaliane kama wameshapatana kweli. Kwa hiyo kabla ya hapo kulikuwa na upatanisho mwingi, wao kwa wao, wao na mzee wao wa kanisa, na sasa tungesema sasa wao na viongozi wa ibada za nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo kamtaa kale kanatoka, wamama walivaa nguo zao nyeupe au vilemba vyeupe kuonyesha hatuna giza, mambo yamefanya nini? Yametengenezwa. Hapo ndipo naamini ibada ile ina miujiza mingi, inaponya wengi. Hata kama hatupigi picha, hatuwaiti tukawapa microphone waeleze shuhuda walizozipokea, lakini kuna baraka nyingi ibada ile inapofanywa vizuri. Lakini lazima awepo wa kusababisha, na wa kusababisha sasa ni sisi wenye huduma ya upatanishi ndani yetu tulioipokea kutoka kwa Kristo. Lazima tuwahimize ndugu zetu, lazima sisi wenyewe tuwe tayari kusamehe na kusamehewa. Lazima tutangaze nguvu ya msamaha inavyofanya kazi, na lazima tuitangaze kwa sababu sisi wenyewe tumeipokea. Bwana asifiwe. Lengo hilo likiwa ndio lengo la usharika wa Makabe, kutanua hema kwa ajili ya huduma ya upatanisho. Jengo hili halitawachosha. Mtafanya kazi mtamaliza, na mtafanya na misioni mtamaliza. Mungu asifiwe.
Bwana apewe sifa. Wapendwa, nimalize kwa kusema maisha ya upatanisho yanaanza wewe mwenyewe, nafsi yako na Mungu. Ukipatanishwa na Mungu utafanyiwa wepesi kwenye roho yako. Namkumbuka mwana mpotevu, ambayo ni habari ambayo Yesu mwenyewe alitusimulia. Anapotupa kisa cha mwana mpotevu, picha ya kwanza anaonekana mtoto katili, jeuri. Picha ya pili anaonekana mtoto anayeteseka kwa sababu maisha yamempiga. Picha ya tatu anaonekana mwana kipenzi wa baba yake, kama kaka yake alivyonung'unika. Akasema, mimi niko hapa siku zote, hujanichinjia hata kandama. Huyu unaagiza fahari aletwe ng'ombe mkubwa achinjwe, unaleta na waimbaji na wapiga filimbi waje wafanye sherehe. Unamvika na vazi jipya na pete ya heshima. Mtu aliyepatana na Mungu ni kipenzi cha Mungu, ni kipenzi cha Mungu. Mungu anamhaki, anamfurahia. Tusione haya kutengeneza, tusione haya kuomba msamaha mbele za Mungu, tusione haya kusameheana sisi kwa sisi. Bwana apewe sifa. Nafurahi sasa kuna chama cha wanaume, umoja wa wanaume unakuja kwa kasi sana. Moja ya mambo tunatakiwa tunong'onezane, kwa nini tu ni wakina mama wao wanarudi kundini? Kwani wababa wanakuaga au wao wana haihesabii kwamba ni dhambi kwao? Ha? Kila mmoja aone toba kuwa ni jambo la fahari, ndipo Mungu atakuhaki. Ukitaka kusikia Mungu anakukumbatia, anza na toba. Usianze na kunung'unika, wala usianze na kumkemea shetani au kumlaumu. Wewe nenda mbele zake, kubali toba, atakukumbatia na kukuvika hadhi ya heshima. Na ukitoka hapo huwezi kunyamaza, utawaalika ndugu zako na jamaa zako. Yule mwanamke pale kisimani ni kama Mungu alimkumbatia, aibu zake zote zikatoka, akakimbia akawaita wanakijiji, akawaambia njooni mumuone nabii aliyeniambia mambo yangu yote. Watu wakamwamini, wakashuka, wakamsikiliza. Ukikumbatiwa na Mungu utabeba huduma ya upatanisho, wala utaona haya, wala utajihukumu, kwa sababu unajua nguvu ya upatanisho, kwa sababu Yesu amekupatanisha na Baba. Haleluya. Haya, tuimbe sasa, mtu akiwa enzi. Muimbe wimbo wa wahenga huo. Tusimame kidogo angalau tu relax kidogo.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, imba mambo, mambo sawa sawa, imba mambo, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Oh, imba mambo, mambo sawa sawa, imba mambo, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa,
Nataka tutafakari kidogo roho ya usuluhishi, roho ya upatanisho, huduma ya upatanisho ni adimu sana sasa na inahitajika sana sasa, kuanzia kwenye familia mpaka kimataifa, inahitajika sana. Majira ya Kwaresma ya mwaka huu yanapita wakati dunia ina hali ngumu. Vyombo vya usuluhishi ni kama vimezimia, haviwezi kama Roho wa Mungu hayuko ndani ya mtu atakayekaa ndani ya hivyo vyombo. Mungu anakutaka, Mungu anataka kukutumia, haijalishi ni kwa ngazi gani, kwa level gani. Hata hii kazi itakayofanyika hapa bila huduma ya upatanisho hatuwezi, na hatuwezi kufanya kwa ushuhuda. Mungu anamhitaji mwanaume na mwanamke atakayemtumia kwa ajili ya huduma ya upatanisho, kwa ajili ya huduma ya reconciliation, kuwapatanisha watu wake na yeye Mungu mwenyewe katika Kristo Yesu, kwa kuwaleta watu kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini kuwapatanisha watu wake wao kwa wao kama viungo katika mwili mmoja wa Kristo, kanisa. Lakini uwepo wa kanisa ulete amani hata katikati ya wasio wa kanisa, ili kivuli cha kanisa kiwavute hata wasio kanisani waje. Yote hayo ni roho ya upatanisho ndani ya mtu mmoja. Ilianza kwa Yesu Kristo mwenyewe na sasa ameiweka kwetu. Ufunike macho yako nikuombee. Hiyo roho ikuingie, na kama ipo utiwe ujasiri zaidi, uvuke mipaka, kwa sababu hitaji ni kubwa sana. Katika jina la Yesu Kristo, wewe Baba uliyelituma neno hili kama chakula kitamu na cha muhimu na cha wakati wetu, unaijua njaa yetu na kiu yetu wakati huu. Yule mwanamke pale kisimani ulimwambia heri angejua maji yafahayo zaidi ya kile kisima cha Yakobo. Ukampa Roho Mtakatifu, naye akaacha maji yake pale na kwenda kualika kijiji kizima. Watoto wako umetutumia neno hili, nasi tuna kiu ya kweli kupatana na wewe, kupatana sisi kwa sisi na kuupatanisha ulimwengu na wewe. Naomba Roho Mtakatifu asiache neno hili bure, wala asimwache bure kila aliyelisikia na kuliamini na kulipokea. Aumbe huduma ya upatanisho ndani yake, nawe ukatutumie kwa jinsi zako, kwa wakati wako na kwa mahali pako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Unaweza ukakaa tafadhali. Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa mengi mengi kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo, ujumbe maalum kabisa ambao Mungu aliandaa utufikie sisi wa usharika huu katika siku hii ambayo tumeona matokeo ya upatanishi, tumeona matokeo ya amani ambayo yametuwezesha kufanya mambo makubwa kama haya. Amen. Nashukuru sana mkuu kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu amekutumia kufikisha kwetu. Tumalizie sadaka yetu ya mwisho. Tuna shukrani mbili ziko mbele yetu. Kuna shukrani ya neno na shukrani ya ununuzi wa eneo hili. Bahasha ambazo tumegawiwa ni bahasha maalum ya tukio ambayo ni siku maalum Ya kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kununua eneo, lakini shukrani ya pili itakuwa ni kwa ajili ya neno ambalo ndio utaratibu wetu. Wazee wa kanisa, nitaomba vikapu viwepo viwili, mzunguko utakuwa mmoja tu. Kwa hiyo vikapu viwili viwepo. Ukija bahasha ni maalum kwa ajili ya shukrani ya leo, ibada hii ya leo, lakini kikapu cha pili ni